Pia pakaja khilafu baina ya kuingia kwa alfajiri mpaka kusaliwa kwa sala ya alfajiri. Je, hapa katikati tuna rakaa mbili zile kabla alfajiri. Je, tunaweza kuswali nyingine? Nafahamu. Je, tunaweza kuswali nyingine? Mathalan, mtu aliyekuwa na ada ya kusali salatul witri, witri ikamfutu. Tunafahamu kwamba kuna kauli za wanawachuoni juu ya kuilipa swala ya witri kwa yule ambaye amelidumisha hilo, ahada fi salati alwitr. Je, anaweza kusali baina al-adhan wal-iqama alfajiri, au ni zile zile mbili tu ambazo zimekuja kwa nas sarih? Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti' anatuambia أن النهي يتعلق بصلاة الفجر نفسها، وأما ما بين الأذان والإقامة فليس وقت، لكن لا يشرع فيه سوى ركعتي الفجر، لأنه ثبت في صحيح مسلم وغيره تعليق الحكم بنفس الصلاة، لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ama kauli sahihi, katazo linafungamana na sala ya alfajiri. Ama baina ya adhana na iqama, wakati huu siwo, wakati huu siwo, nakusudiwa baada ya alfajiri, sio wakati huu. Lakini kwa kuwa hakuna sheria ya kuswaliwa swala nyingine ya sunna isipokuwa rakaa mbili ya alfajiri, ibakie hiyo hiyo. Umefahamu? Ibakie hizo hizo mbili tu, lakini wakati uliokusudiwa hapa katika hadithi ni baada ya swala ya alfajiri, ndio panakatazwa kusaliwa isipokuwa swala dhatu sabab. Ahadith na dalili tumezitoa katika wakati kama huu. Swali linakuja, je, atakayesali nyakati hizo itakuwaje na hukumu yake itakuwaje? Kuna atakayesali nyakati hizo kwa namna mbili. Kuna kuswali nawafil na kuna swali alfawaid, mambo mawili tofauti. Nikianza na swala za alfawaid, yani mtu swala alfajiri imesaliwa, baada ya alfajiri hakuna swala, yeye swala imempita ya alfajiri. Je, huyu yatakikana aisali wakati huu au mpaka jua lichomoze? Na nifahamu, amelala mpaka alfajiri imesaliwa, na pengine anashtuka yeye jua lishaanza kuchomoza na halijafikia kiwango cha kuanza kusali. Je, ile sala ambayo yeye ameikosa ya alfajiri ya faradhi aisali au asubiri mpaka jua lichomoze? Ahlul ilmi katika hili wanasema tusalla alfawaitu min alfaraidhi fi jami'i awqati nahyi, patasaliwa swala za faradhi ambayo mtu ameikosa wakati wake katika nyakati zote zilizokatazwa. Ikiwa sala unayoilipa ni ya faradhi, hata kama wakati umekatazwa, yatakikana uiswali muda ule ambao wewe umetanabahi kama hukuiswali swala ile. Imefahamika? Hayo ndo madhehebu ya jumhur ya ahlul ilm. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu' al-Fatawa, dalla al-hadithu wattifaquhum ala annahu lam yunha an kulli salatin, hapajakatazwa hapa katika kuswali nyakati hizo, sio kukatazwa kwa sala zote, hapana, sio kukatazwa kwa swala zote, hapana, bal asr yawmihi tuf'alu waqta an-nahi bin-nass wattifaqihim, wakadhalika ath-thaniya min al-fajr tuf'alu bin-nass ma'a qawli al-jumhur. Sala la siri itasaliwa wakati wa katazo kwa nas na ittifaqi ahlul ilm, kadhalika sala al-fajiri itasaliwa Wakati wa katazo ikiwa mtu imemfutu. Hiyo ndio kauli ambayo wanawachuoni wanakwenda nayo katika hili. Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika Sharh Sunna anasema ittafaqa al-ulama ala annahu la yajuzu lirrajuli ba'da ma salla as-subha an yabtadi'a nafilatan min as-salah. Wamekubaliana wanawachuoni kwamba haijuzu kwa mtu kusali baada ya sala ya asubuhi sala ya sunna, la sababa laha, sala ambayo haina sababu, hatta tartafi'a ash-shamsu qida rumhi, wala ba'da ma salla al-'asra hatta taghruba ash-shamsu, na wala asali baada ya kusali alasiri mpaka litakapozama jua. Wattafaqu, na wakakubaliana wanawachuoni ala annahu yajuzu fihi ma qada'u al-fara'idi, kwamba inajuzu katika nyakati hizo kulipa swala ya faradhi. Fa amma man dakhala alayhi waqtu as-subhi au waqtu al-'asri faqada farda, amma yule ambaye imemuingilia yeye wakati wa asubuhi au wakati wa alasiri akailipa faradhi, au salla tatawuan qabla an yusalli fardha alwaqti, au akaswali sunna kabla kuswali ile swala ya faradhi ya wakati ule. Tumeelezwa hapa, alfajiri imempita, sawa, alfajiri imempita, na kabla alfajiri na rak'at alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, pia zimempita. Yeye al-Imam al-Baghawi anaonelea kwamba hii rakaa mbili za kabla alfajiri muda wa kuwa hajaiswali alfajiri na huu ni wakati wa katazo. Anasema Imam al-Baghawi anavyoonelea yeye kwamba yafaa kuiswali hizi rakaa mbili kabla ya alfajiri, ule wakati wa katazo, kisha ukaswali hiyo ya alfajiri. Pamoja kuna khilafu za ahlul ilmi, wapo waliosema itaswaliwa ya faradhi kwanza kisha atakuja kuilipa baadaye, juu ya kauli za wanawachuoni ya kujuzu kulipa swala za rawatib au swala za sunna. Kwa kuna kauli katika hili, imma utaiswali kabla kwa maneno ya Imam al-Baghawi, au kwa kauli ya wanawachuoni wengi utaiswali baada ya swala ya alfajiri kuilipa, ikiwa wewe ni muahad, yani mwenye kuidumisha hiyo rakaa mbili kabla alfajiri. Kuna watu haziwapiti hizi rakaa mbili kabla alfajiri, sawa. Fajaiz bilittifaq. Wa amma halatu tulu'i shamsi, ama ule wakati sasa wa kuchomoza, hapa tulizungumzia baada ya swala alfajiri, sawa. Ama ule wakati wa kuchomoza jua ndo linachomoza. Wa amma halatu tulu'i shamsi wa halatu listiwa'i, na wakati linapokuwa lipo sawa sawa kabla zawali. Wa halatu alghurub, na wakati wa kuzama. Fakhtalafu fi qada'i alfara'id fiha, wamekhtalifiana wanawachuoni juu ya kuzilipa faradhi. Tunaelewana? Tupo pamoja? Baada alfajiri katazwa kusali mpaka kuchomoza kwa jua. Kadhalika wakati wa kuchomoza kumekatazwa kuswali mpaka linapochomoza qadru rumhi. Al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunna anatuambia ikiwa imekufutu swala ya alfajiri mathalan, ukaamka wewe alfajiri tayari imeshamaliza, lakini jua halijaanza kuchomoza, wakati ule ni wakati wa katazo, wakati ule ni wakati wa katazo. Yeye anasema ittafaqa alulama, wamekubaliana wanawachuoni ala jawazi qada, juu ya kujuzu kulipa katika wakati huu, utalipa. Ittafaqa, utalipa wakati huu, utaswali swala yako ya alfajiri. Ama ule wakati sasa ndo linachomoza, wakati linachomoza au wakati ndo linazama, au katika kabidi samaa qabla zawali, yanasema wamekhtalifiana wanawachuoni.
Fadhahaba aktharuhum ila jawazihi, wakenda wengi ya wanawachuoni kwamba pia na wakati huo inajuzu, sharti iwe ni faradhi. Yurwa dhalika, panasimuliwa hayo an Ali ibn Abi Talib wa ibn Abbas wa bihi qala ash-Sha'bi wan-Nakhai wa Hammad wa huwa madhhabu Malik wal-Auza'i wash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Na hayo ndio aliyotilia nguvu al-Imam al-Baghawi katika msimamo wake yeye. Na Sheikh al-Islam akatilia nguvu akasema, wa hadha al-qawlu madhhabu Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Abi Thawr wa Ibn al-Mundhir. Akasema wa haula'i yaqulun yaqdi ma nama anhu, atalipa yule aliyelala au nasia fi awqati an-nahyi, katika nyakati zilizokatazwa. Saha. Haya, jazakumullahu khaira. Wakatoa dalili hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi rawahu al-Bukhari na Imam Muslim anatamko lisilofanana na hili kwa maana ya hadithi hii. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, al-Imam al-Bukhari hadithi hii nambari 597, man nasiya salatan au nama anha, atakayesahau sala au amelala kutokana na sala hiyo, fakaffaratuha an yusalliha idha dhakaraha, kafara yake ni kuswali pale tu anapokumbuka. Idha dhakaraha, pindi tu anapokumbuka. Idhan la yantadhir shay, hatasubiri kitu. Kakumbuka yeye wakati wa tuluu, hapo atasali. Kakumbuka wakati wa ghurub, hapo hapo atasali. Tuko pamoja? Haya, hukumu ya kusali nyakati hizi ikiwa sala yenyewe sasa ni nawafil na sio kuzilipa. Ahlul ilm wamekhtalifiana katika hili, kulipa au kusali sala za nawafil katika wakati huu wakatazo, ambazo wakati wa sala za nawafil tunazigawa katika makundi mawili, si ndio? Tuna dhatu sabab na kuna almutlaqa. Tunaanza kwanza na dhatu sabab. Tunaanza na dhatu sabab, sala za sunna zenye sababu, minha tahiyatu almasjid. Sawa. Ahlul ilm wana ikhtilaf katika hili, kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza inasema yajuzu ada'u as-salawati dhawati sabab fi awqati an-nahi, inajuzu kusali sala za sunna zenye sababu katika nyakati za katazo. Haya madhehebu ya Imamu Shafi'ia na riwaya kwa Imamu Ahmad, na ni kauli ya baadhi ya salaf. Anasema Imamu Nawawi katika Al-Majmu' rahimahullah ta'ala, qad dhakarna anna madhhabana, anasema tumetaja madhehebu yetu, annaha la tukrah, kwamba jambo hilo halichukizwi zenye sababu. Wabihi qala Ali ibn Abi Talib, kwa kauli hiyo amesema Ali ibn Abi Talib wa Zubair ibn al-Awwam wa ibnuhu wa Abu Ayyub wa Nu'man ibn Bashir wa Tamim ad-Dari wa Aisha radhiyallahu anhum. Na hiyo ndio ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama alivyoeleza katika Al-Fatawa al-Kubra, akasema kama la tubahu salatu at-tatawwu'i, kama vile ambavyo hapa halalishwi swala za sunna allati la sababa laha fi awqati an-nahi, ambazo hazina sababu swala hizo katika nyakati za katazo, bikhilafi dhawati sabab, kinyume na swala ambazo zina sababu zitakuwa tubahu, zinahalalishwa. Fa inna arrajiha, hakika kauli yenye nguvu, fi dalili min qawli ulama annaha tajuzu lihajatihi ilaiha, kwamba inajuzu kusali swala zenye sababu kwa haja yake hilo. Umeingia msikitini ni wakati wa katazo, je, usubiri Sema hapana, utaiswali tahiyatul masjidi muda ule ambao umeingia msikitini, imma ni wakati wa kuhalalishwa au ni wakati wa kuharamishwa, wewe utaswali. Hayo nasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika wanawachuoni waliotangulia. Kadhalika kamfuata katika hilo al-Imam Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wake kwenye al-I'lam, I'lamul Muwaqqi'in. Katika wanawachuoni wa asri yetu, hiyo ndo kauli ya al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika Majmuu Fatawa Ibn Baz, akasema maneno yanayofanana maneno hayo, akasema lakin hadha al-umum yustathna minhu as-salatu dhatu as-sabab, lakini ujumla wa makatazo panavuliwa sala zenye sababu, fi asahhi qawli al-ulama ka salati al-kusufi, kama sala ya kusuf, wa salati at-tawaf wa tahiyyati al-masjid, fa inna hadhihi as-salawat yushra'u fi'luha walau fi waqti an-nahy. Sala hizi sheria kutendwa kwake hata kama ni wakati wa katazo, li ahaditha sahihati waradat fi dhalika tadullu ala istithnaiha min al-umum. Hayo amesema al-Allama Ibn Baz na kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti', na akatuambia wal qawlu as-sahih fi hadhihi al-mas'ala anna ma lahu sababun yajuzu fi'luhu fi awqati an-nahy kulliha, ama sala zenye sababu yajuzu kuswaliwa kwake katika nyakati zote zilizokatazwa, at-tawilatu wal-qasira, ikiwa sala ya sunna hiyo ni refu au ni fupi, yani refu kama ni kusufu au ni fupi kama ni sala tahiyatu almasjid. Hayo amesema wana wachuoni. Dalili yao ni hadithi ya Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, rawahu al-Bukhari 444, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, anapoingia mtu mmoja wenu msikitini asikae kitako mpaka asali rakaa mbili. Kadhalika hadithi iliyokuja tumetaja nyuma katika hadithi ya khusuf, inna ash-shamsa wal qamara la yukhsafani limauti ahadin wa lihayati walakinaha ayatan min ayati llah fa idha ra'aytumuha au ra'aytumuhuma fasallu, kiona imepatwa jua au mwezi fasallu, imekuja amri ya moja kwa moja swalini. Hapakuja maelezo kwamba ikiwa muda huu wakatazo na hivi kabla, hapakuja maelezo hayo. Pia katika kutia mkazo ni yale alipokea Imam Muslim nambari 835, hadithi ya Abu Salama radhiyallahu anhu kwamba yeye alimuuliza Aisha radhiyallahu anha kuhusiana na rakaa mbili ambazo alikuwa akiziswali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-asri. Hizi rakaa au sala ya alasiri kuhusiana na qablia na baadia kuna khilafu za wanawachuoni. Sawa. Nikianza na qablia kuna khilafu, japokuwa mbeleni tutatoa maelezo zaidi. Qablia ya alfajiri ya alasiri khilaf za wanawachuoni. Ile qablia kiingia msikitini kwa tahiyatul masjid, au sio? Alafu wengine wanaswali qablia ya alasiri, khilafu baina ahli ilm. Si unaswali wewe, usije ukaiacha kuiswali sababu sijatoa maelezo bado. Sawa? Wewe endelea kuiswali, na huenda ikawa kauli yako ndo kauli yenye nguvu. Kisha na baadia ya alasiri pia khilaf baina ahli ilm, kama alasiri baadia inayo au haina, khilaf baina ahli ilm, japokuwa mji wetu huu umezoea kwamba hakuna baadia ya alasiri, na ukiswali baada ya alasiri huenda mtu akakusubiri pale, tumaliza swala kuambia ulikuwa swali swala gani? Wewe msafiri? Ah, sio msafiri. Uko swali swala gani? Baadia ya alasiri. Atakwambia hakuna baadia ya alasiri. Lakini pamoja na kwamba hakuna, kuna khilafu za wanawachuoni. Kwa kuhusu kablia na kuhusu baadia kuna khilafu. Sasa hadithi nitakayoisoma Wanawachuoni wamekwenda kwa misimamo miwili, kwa nitakuja kuirejea tena wakati wa rawatib biidhnillah tabaraka wa taala. Tunaelewana? Abu Salama alimuuliza Aisha radhiallahu anha kusana sala za swali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya alasiri, faqalat, akasema kana yusallihima qabla al-asri, alikuwa akizisali kabla ya alasiri, thumma innahu shughila anhuma, kisha akashughulishwa na hizo rakaa mbili, au nasiyahuma, au alisahau, fasallahuma ba'da al-asri, akaziswali baada ya alasiri. Kwa wanachuoni wakasema inajuzu kulipa swala za sunna ulizozizoea baada ya wakati wa katazo. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba ipo kablia ya alasiri na wewe umeidumisha, siku ikakupita ukaingia msikitini tayari imamu ameshasimama kwa ajili ya faradhi ya alasiri, utaiswali alasiri, kisha wakaonelea kwamba itafaa kuilipa kablia yako ambayo kawaida unaiswali baada ya kumaliza kuswali imamu lasiri, japokuwa baada al-asri ila ghurubi shamsi waqtu an-nahi ma'a ikhtilafi ahli al-ilmi fi hadha al-waqt. Nafahamika na kueleweka. Thumma athbatahuma, kisha akazithibitisha. Wa kana idha salla salatan athbataha. Haya amesema Aisha radhiallahu anha. Kauli ya kwanza kwamba inafaa kusali swala za sunna dhawatu sabab fi awqati nahi. Kauli ya kwanza yajuzu. Kauli ya pili wanasema la yajuzu ada'u salawati dhawati sababi fi awqati nahyi, wa hadha madhhabu aljumhur alhanafiyya walmalikiyya walhanabila. Hanafiyya, Malikiyya walhanabila. Haya, hadithi yao waliotegemea ni umum ya hadithi ya Ibn Abbas tuliyosoma hapa nyuma, shahida indi rijalun mardiyun wa ardahum anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam naha 'anis sala. As-sala liljinsi, alif wal lam liljinsi, si ndio? Kwa hiyo itakuwa imezienea swala zote, faradhi na sunna, kwa kuwa hapakuainishwa. Lau angelisema naha anis salati alfarida ba'da as-subhi hatta tashruqa ash-shams wa ba'da al-'asri, tungezitoa nawafil wanavyosema wao. Wanasema umum ya hadithi imekuja hivyo, lakini kauli ambayo yenye nguvu mbele ya ahlul ilmi wa rajih inajuzu. Kauli mbili hizi rajih, inajuzu kusali katika wakati wa katazo ikiwa sala hiyo ni sala ambayo ina sababu. Tumefahamiana mpaka hapo. Tunamalizia upande wa pili, ikiwa sala haina sababu, la sababa laha, si sala ambayo ina sababu, si swala ambayo ina sababu fi awqati an-nahi. Mfano swala ya duha inaswaliwa, kuna wakati wake maalum ambao unaswaliwa. Sasa sema mimi swala ya duha naiswali kabla ya kuchomoza kwa jua au kabla ya kuzama, ina wakati wake na haina sababu maalum. Kisha wakasema wanawachuoni haijuzu, kuswali tatawu ambazo hazina sababu. Kuna swala ya kuingia ndani ya nyumba na kutoka ndani ya nyumba, ina wakati wa kusubiria swala hizi, wala hazina tatizo, hazina sababu. Haswa haswa katazo linakuwa kali zaidi wakati ule wa kuchomoza na kuzama. Hapa linakuwa katazo lipo zaidi. Ushahidi wao hadithi ya Ibn Abbas, shahida indi rijalun mardiyun, shahida indi rijalun mardiyun. Na Ijma' ya wanawachuoni imekuja kwamba haijuzu kuswali wakati wakataza swala ambazo hazina sababu. Al-Imam Ibn Abd al-Barri akasema wala khilafa baina al-muslimin anna salata at-tatawwu'i kullaha ghayru jaiz an yusalla shay'un minha 'inda tulu'i ash-shams wala 'inda ghurubiha wa innama ikhtalafu fi as-salati al-maktubat wal-mafruḍat ala al-kifaya wal-masnunat, zile zenye sunna. Al-Imam an-Nawawi vile vile akasema katika sharhu Muslim wa ajma'at al-umma ala karahati salatin la sababa laha fi hadhihi al-awqat wattafaqu ala jawaz al-fara'id al-mu'addatu fiha. Kadhalika al-Imam al-Iraqi rahimahullah pia naye akina msimamo kama huo. Alhasil, ambazo hazina sababu swala hizo kuachwa kwake ndiyo kinachotakiwa katika awqatu an-nahi. Tuko pamoja? Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.